And remained a faithful.
Mazishi ya mfanyabiashara maarufu Mzee William Gatuhi Murathe, ambaye ni babake naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Wakairu Murathe, yalifanyika katika shamba lake huko Gatanga katika kaunti ya Murang'a na kuwaleta pamoja watu wa sekta mbalimbali wakiwemo wanasiasa wenye mshiko katika kaunti ya Murang'a. Rais akimsifu Mzee Murathe kama ambaye alitumia mali yake kuimarisha jamii na kuwaleta watu pamoja. Rais akichukua fursa hiyo kuwarai wananchi kutovuruga amani wakati huu wa msimu wa uchaguzi.
Ni Mkenya, haja awe ametoka wapi, tuwe kitu kimoja. That's the spirit that we need to have, and I pray that even as we go through this particular period, that we shall remain peaceful, but more importantly, we shall remain united and focused on a great future for our country.
Lakini pia katika hafla hiyo ya mazishi siasa hazikukosa, na haswa kuhusiana na kura ya mchujo wa chama cha Jubilee.
At the end of the day, the only thing the people of Murang'a are asking for is their will to be respected. There will be winners, there will be losers. Kama mimi nitakuwa huko nikijaribu kutoa hii jamaa anaitwa Iria hapa, najua nitamtoa tu na.
Viongozi wa Jubilee wakimpigia debe Rais Kenyatta na kusifia maendeleo aliyofanya katika muhula wake wa kwanza.
It is my prayer that as we go to elections, starting with the nominations next week, even as we go to the general elections of the 8th of August, that we are going to have peaceful elections, not just in Murang'a County, but in the whole nation.
We will not be afraid, Your Excellency. Tutaendelea kuambia Wakenya. We will go to every county day and night to tell the Kenyans the good work that His Excellency the President, the Deputy President, and the Jubilee government has done for Kenyans.
Watakaopeperusha bendera ya Jubilee watajulikana wiki ijayo ambapo kura ya mchujo itafanyika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.